Unasikiliza Kiss Report na hii ni ripoti maalum.
Habari na hujambo msikilizaji wa Kiss FM, bila shaka mzima na buheri wa afya. Karibu katika ripoti maalum, ukiwa umemaliza kusikiliza kwa takriban mwezi mmoja mazungumzo na msanii mkongwe wa muziki wa dance nchini Tanzania, Juma Ubao maarufu kama King Makusa, ambapo ametufahamisha historia pamoja na mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake. Karibu sasa hii leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Jumatatu Novemba 30 mwaka ni wa 2020, ili ukaanze kusikiliza safari nyingine ya mazungumzo na msanii mkongwe wa filamu hapa nchini Rashid Mwinshehe. Je, unafahamu AKA yake ni nani?
Naitwa Bwana Rashid Mwinshehe Mzangi, ukipenda niite Kingwendu Ngwendu lile, sipendi ushambenga kama mbunge mtarajiwa. Kabila ni Mzaramo Pius Keti na Browse, inamaanisha kwamba baba Mzaramo, mama ni Mzaramo. Ehe, ni mzaliwa wa wilaya ya Kisarawe, mkazi wa Ilala, Mchikichini. Elimu mimi nimesomea nyumbani Kisarawe kuanzia darasa la saba, darasa la kwanza mpaka la saba. Bahati mbaya sikupata.
Ilikuwa ni miaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 78 nakumbuka, ni darasa la kwanza nimeanza nadhani mpaka mwaka 84 ndio nimemaliza darasa la saba.
Mwaka 1974.
74. 84 ndio namaliza shule.
Baada ya hapo ukaendelea na nini?
Baada ya hapo sasa nikaona kwa vile bahati mbaya sikuweza kuchaguliwa, ikabidi sasa nije Dar es Salaam kufanya biashara. Nikaja Dar nikawa nafanya biashara zangu ndogo ndogo. Hali kadhalika nilikuwa dalali katika soko kubwa la Kariakoo Mwendani Shimoni. Nilikuwa dalali wa matenga ya nyanya, hususani nyanya kiujumla, viazi, mbatata, nilikuwa napokea kutoka Lushoto. Unaona bwana. Kwa shughuli nikaenda naye na Hiyo ilikuwa mwaka kabla ya hapo hakika nilikuwa mwaka 87 nilikuwa kampuni ya bia TBL, nilikuwa nimeanza kazi pale mwaka 87 mpaka 96 nikaacha.
Miaka gani hiyo? Ehe, na baada ya kuacha ulielekea wapi?
97 ndo nikaanza Kariakoo. 97 mpaka 98 nilipopata mtoto 97 ndo nimeoa. 98 nikapata mtoto wa kwanza. Hapo sasa nikaacha kazi za udalali nikaingia kwenye sanaa. Unaona bwana, 98 nikaingia kwenye sanaa. Bahati nzuri sanaa imeninyanyua mpaka leo kama unavyoniona niko hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, safi kabisa, imenifikisha mahali pazuri na nafanya maisha yangu vizuri kupitia sanaa kama kawaida. Ni kwamba tena vile vile nimeoa kama ninapokuambia na watoto sita. Watoto wa kike wako watano na mtoto wa kiume yuko mmoja.
Hapo ndipo tunahitimisha ripoti maalum kwa siku hii ya leo msikilizaji, na ndio kwanza bado tupo mwanzoni kabisa mazungumzo na msanii huyo. Hivyo usikose kusikiliza kwa siku ya kesho ili usikie akiendelea kutujuza harakati mbalimbali kuhusiana na maisha yake. Mimi ni Musa Khalidi.